Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.
My brother Fido.
Yes, mambo vipi baba?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Umekuwa icon pamoja na legendary kwenye mziki wa Singeli kwa namna ambavyo unaupushi mziki wa Singeli ulipotoka mpaka sasa hivi ulipofika, una asilimia kubwa sana kwenye kusupport hii kitu. Hongera sana, lakini tupo hapa kwa sababu ya Singeli Sodo Cup. Bango linasomeka.
Singeli.
Una umbo zuri sana na kuona kama mchezaji fulani wa zamani Van Persie.
Ana ni kweli na hujakosea. Ulivyosema Van Persie ndio mambo unayofanya nikiwa uwanjani. Kwa hiyo umetisha. Lakini pia napokea hongera ambazo umetangulia kunipa kwamba kuhusiana na muziki wa Singeli kuusogeza, na nachoweza kufurahi moja kwa moja ni kwamba tunaona leo hii tulikuwa tukipliji sana kuhusiana na umoja, upendo, mshikamano kwa wasanii wa Singeli. Leo hii kuna timu ya Singeli ya wasanii, lakini kuna madancers. Unaona kabisa huo ni umoja. Ni kitu ambacho tunafurahia kuona, ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Kuna maisha nje ya mic studio na kuna maisha ndani ya muziki wa Singeli. Yaani kuna maisha baada ya studio ambayo ni Singeli unaishi, si ndio? Unategemea siku moja, kwa sababu watu wanafanya production, wanatangaza, lakini end of the day wana staff. Singeli inaenda mbali sana. Unategemea age inaenda, naona mvi na nini, vitu vinazidi kuongezeka. Kuna kipindi utastaafu kufanya kitu?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu umesema ni umri. Umri ukienda kuna vitu vitakukataza kufanya. Lakini mimi bado umri game inanihitaji. Kwa sababu inanihitaji ni pro. Yaani ukizungumzia muziki unanihitaji sana. Kwa sababu na madini mengi bado sijayaacha. Unaona unatakiwa kuyafahamu. Na vitu vingi sana vya kuwasilisha kuhusiana na muziki kwa sababu nilikuwa kwenye muziki kwa muda mrefu. Mimi naweza kuandika muziki kitambo. Na muziki na ujue wewe na utafanya nini na kuwaiti kufanya hivi unakosea. Hii inatakiwa ufanye hivi. Yaani bado kuna madini mengi sana wasanii wa Singeli wanahitaji niwafikishie wafike. Ni wao tu kuyapokea na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo game bado inanihitaji kutokana na skills na uwezo. Kwa sababu na vipaji vingi. Kwa hiyo siku zote kutaka usurvive na vitu mbadala. Kwa hiyo na vitu vingi mbadala vingi ambavyo mbali na muziki. Kwa hiyo vinanifanya bado niendelee kudumu kwenye game.
Unaimba pia. Ni muda mrefu sana hatujasikia ngoma kutoka kwako.
Yes.
Ngoma pendwa kutoka kwangu mimi sidhani kama inaweza ikawa tofauti na Ugaigai. Ni kitu kama ulishirikishwa, si ndio?
Ngoma yangu mwenyewe.
Ngoma yako, okay.
Yes, Ugaigai.
Naikubali sana ile ngoma.
Ngoma kali.
Tutarajie vitu gani hapa katikati siku za karibuni?
Kilikuwa kinanipa changamoto ni ukurasa wangu wa YouTube ulikuwa umefungiwa.
Okay.
Ile ndio ilikuwa inafanya nisiachie ngoma kwa sababu nilikuwa naamini kwa sababu ngoma zangu nyingi zinaenda kama project, zinaenda na mavideo. Kwa hiyo ulipofungiwa ule ukurasa nikawa kama kidogo kwenye kuachia ngoma nimekuwa mzito. Sasa hivi ninapozungumza na yeye na ukurasa mpya wa YouTube ambao still jina lile lile, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia Fido, Fido wako wengi. Kwa hiyo mtu akunitafuta anapata tabu, lakini sasa hivi nimeiamua kuirasmisha hiyo Fido Mgaigai. Na hapa kati ninavyoongea naye na ngoma mpya nimeachia inaitwa Shamba Boy, inafanya poa. Ni ngoma ambayo ukisikiliza utagundua namna gani muziki unanihitaji kwenye game, kwa sababu nisingefanya kimataifa sana. Sio hiyo tu. Yaani sasa hivi nitakuwa naachia ngoma kama nimepoteza flash kila wiki, mwezi naachia back to back.
Back to back.
Na hicho ndio watu ambao wamemiss kutoka kwangu. Kwa hiyo na magoma mengi na albamu ya Ugaigai sikuiachia bado. Na albamu moja inaitwa Mchepuko sikuiachia. Nina mialbamu ya dance kwa sababu nafanya muziki mpana. Na mialbamu ya reggae, watu wa reggae nao wananihitaji. Kwa hiyo yani kwenye muziki ni wasa, kwenye muziki bado utaniacha kwa sababu na muda mrefu sana bado sijafanya. Kwa sababu nilikuwa natumikia sana utangazaji ili kuifikisha Singeli mbele. Sasa nataka niwaonyeshe kipaji kingine ambacho ninacho.
Samia Love sio vitu vyake.
Kuimba au
Nilitegemea nitamuona hapa mapema sana.
Huwa anakuwa.
Next week alikuja late sana.
Yes.
Lakini nilihisi kama sio vitu vyake hivi, masuala ya kurushana na nini, refa foul nini, na nikafikiri sio vitu vyake.
Anafanya na huwa anafanya, na yeye akiwepo nje anakuwa kama msemaji wa timu, anakuwa kama kocha msaidizi. Kwa hata leo unaweza ukategemea ukamkuta labda ni majukumu tu anambana, lakini mtu ambaye anapenda ni vitu vyake.
Yeah.
Yes.
Nikushukuru sana.
Pamoja.
Big time, endelea kupush Singeli.
Pamoja.
Tunakutegemea, tuendelea kusikiliza mziki mzuri unachokifanya. Watoto wadogo sana wa Singeli wanakufikiria kwamba Brother Fido Haina noma mzee wangu.
Pamoja sana. Big up Swahili Spotlight.
Yeah, shukrani sana.
Swahili Spotlight. Aachwi mtu hapa.